Mambo vipi rafiki zangu, karibu sana kwenye chaneli yangu, natumai unaendelea salama. Heri ya mwaka mpya. Umekaribishwa sana kwenye chaneli yangu. Kama siku ya leo ni mara yako ya kwanza kuja hapa, umekaribishwa sana kwenye chaneli yangu. Tunampenda Mungu na tunampenda kila mtu ambaye anakuja hapa. Na kwenye chaneli yangu tuna mambo mengi ambayo tunakufunza hapa. Hapa utaelimika kuhusu mambo mengi kuhusu nywele za kiasili. Yaani hapa tunatoa ushauri wa hatua kwa hatua, tunatoa ushauri kwa vitendo. Yaani mambo ambayo tunakwambia kwenye channel yangu ni mambo ambayo tumeyajaribu, tuna uhakika kwamba yanafanya nini, ni ya ukweli, yanafanyika, yanawezekana. Kwa hivyo kama unatafuta ushauri kuhusu nywele yako ya kiasili, yani jinsi ambavyo unaweza kukuza nywele yako, jinsi ambavyo unaweza saidia nywele yako ikaweze kuota kwa haraka, ikaweze kunawiri, ikaweze kuvutia, nywele yako ikaweze kupendeza, nywele yako ikaweze kurefuka, nywele yako ikaweze kujaa, nywele ambazo zimefubaa, nywele ambazo yani ni vigumu kuzikuza hadi yani unaanza kufikiria kwamba ha, nifanyeje? Yani rafiki yangu, yani hata usiwe na wasiwasi, hapa ndipo umefika, yani umefika hapa ndipo, yani usibanduke, umefika. Yani nakwambia hapa utapata ushauri ambao ni wa uhakika, ushauri wa kweli. Kuna kitu tu kimoja hivi unafaa kufanya, bofya pale chini kwenye kitufe chekundu kimeandikwa subscribe na ugonge like, yani utakuwa umemaliza. YouTube watakuwa nakwambia kila wakati nitakuwa napakia video mpya. Yani hapa kwenye channel yangu ninahakikisha kila wiki naweka hapa video mpya, yani video ya maarifa ambayo inakuelimisha jinsi ya kukuza nywele yako, mitindo mbalimbali ya kuweza kusuka nywele zako. Kwa hivyo umekaribishwa sana, na ewe mtazamaji ambaye umekuwa nami tangia mwanzo, yani umekuwa nami unaangalia video zangu kila wakati nikirekodi nikipakia hapa, yani unatazama. Asante sana, ninashukuru sana. Wewe ni wa thamani kwangu na kwenye channel hii. Asante sana. Kwa hivyo najua unajua kwamba sasa ni mwaka mpya, na mwaka mpya unakuja na malengo. Hebu nikafunge mlango kwanza. Yaani kila mtu anafahamu kwamba Januari ni mwanzo wa mwaka mpya, na kila mtu sasa hivi ana malengo yake ambayo anataka kuyatimiza huu mwaka, ili ikifika Disemba kila mtu sasa anatathmini, anapima, je, nilitaka kufanya hivi kuanzia Januari, je, Disemba ndio imefika, mwaka umeisha, nitakuwa nimetimiza malengo mangapi, yapi ambayo sijayatimiza, wapi kulikuwa na tatizo, ni nini ambacho sikufanya vizuri, ni nini ambacho nilifanya vizuri. Sasa mimi hapa kazi yangu mnaifahamu, nakuja hapa kukumbusha kwamba hata kama una haya malengo yako kuhusu labda elimu, kazi, familia yako, usisahau pia kuwa na malengo ya nywele. Pia kama unataka kuwa na nywele ambayo yani inavutia, nywele yako yani iwe na afya nzuri, ukaweza kufikia yale malengo ambayo yanahusu nywele zako, lazima pia uwe na mikakati kwamba nitakuwa nafuata mkakati fulani huu mwaka ili kukuza nywele yangu. Unajua pia ni kazi na lazima uwe na mikakati. Bila mikakati yani itakuwa vigumu. Sasa mimi hapa nimeongea mambo mengi ambayo yanaweza kusaidia kukuza nywele zako, nywele zako kama zinakatika, nywele zako kama ziko kavu, nywele ambazo zimefubaa. Yaani kuna mambo mengi nimeongea hapa kwenye hii channel yangu, na hizo video zote ziko hapa, nimezipakia hapa. Kwa hivyo mimi langu hapa ni kuwakumbusha kwamba pia usisahau kuwa na malengo Kuhusu nywele yako, kuna njia mbalimbali, mbinu mbalimbali ambazo nimewaonyesha hapa. Na uzuri kwamba kwenye channel yangu mimi hapa huwa ninawafunza na naonyesha kwa vitendo, si maneno tu, ni naonyesha kwa vitendo. Na kila kitu ambacho naonyesha hapa ni kila kitu ambacho mimi mwenyewe nimejaribu, nimeona vile ambavyo matokeo yake yamekuwa kwenye nywele yangu, alafu nakuja hapa naonyesha. Kwa hivyo ninakukumbusha kwamba hata kama sasa hivi unapanga, unakuwa na mikakati mbalimbali, usisahau mkakati wa kukusaidia wewe kukuza nywele zako. Kuna njia mbalimbali. Labda unaweza amua kwamba huu mwaka kuanzia Januari sasa ninataka kutumia maji ya vitunguu hadi mwisho wa mwaka ili ukaweze kuona matokeo yake. Labda useme kwamba kila mwezi nitakuwa natumia maji ya vitunguu, au kwa wiki mara moja nitakuwa natumia maji ya vitunguu. Na yaani ukuwe na mwendelezo na uvumilivu hadi tuseme mwisho wa mwaka au katikati ya mwaka, alafu ukaweze kutathmini sasa kwamba uone sasa ndio nilikuwa nafanya hivi, je, nimepata matokeo ambayo nilikuwa nayataka? Unaona sasa? Au uamue labda utakuwa unatumia maji ya mchele, au uamue kwamba utakuwa unatumia maji ya karafuu au mafuta ya karafuu, au uamue kwamba umekuwa mtu ambaye unapenda kunyosha nywele, useme kwamba huu mwaka sitanyosha nywele yangu. Unaona? Kuna salons nzuri ambazo ukienda kule hawatanyosha nywele yako, watakusaidia, watachambua nywele yako vizuri bila kunyosha nywele yako na bila hata kuchana nywele yako. Unaona? Unaweza amua hivyo kwamba sitachana nywele yangu huu mwaka, au huu mwaka mimi sitanyosha nywele yangu, ili ukaweze kuona matokeo. Na haya yote unajua nini? Yanahitaji maamuzi. Unaona? Sasa ukishaamua hivyo labda unafanya kwa miezi kama 3, 4, 5 au 6. Baada ya miezi unaangalia sasa kwamba niliamua kwamba nafanya kwa hii miezi, nimepata matokeo gani? Naangalia nywele yako, kuna tofauti. Kama hamna tofauti, ina maana kwamba labda unabadilisha mbinu au mkakati. Unaona sasa? Sasa pia unaweza kuwa labda mtu ambaye una mazoea ya kusuka mitindo ambayo inafanya nywele yako inafubaa, inafanya nywele yako yani inakatika, unaona, au inakuwa kavu. Unasema kwamba sasa huu mwaka sitakuwa nasuka hii mitindo ambayo inaharibu nywele yangu. Unaona kwamba mitindo ambayo inafanya nywele yangu inafubaa, mimi nasema sitaki, yani unaamua kwamba hiyo mitindo hauitaki. Unaona, kuna mitindo ambayo unasuka alafu yani itakuwa imekaza nywele yako huku mbele hadi yani unakaa hivi. Unakumbuka ile mitindo, yani unasuka mtindo alafu ukifika nyumbani ukilala hivi unakaa ni kama kuku unafunuka. Unahisi ni kama kuna vitu unafaa kufunuliwa hivi, unahisi uchungu. Hiyo ni hatari kwenye nywele zako. Ukiwa na mazoea kama hayo, nywele yako itafanya nini? Itaharibika na itakatika. Kwa hivyo ni kulingana na wewe jinsi ambavyo unataka. Ni nini unataka kuhusu nywele yako? Unataka nywele yako iwe ndefu, unataka nywele yako iwe na afya nzuri, unataka nywele yako ijae. Yani kile ambacho unakiona kwamba unakihitaji kuhusu nywele zako. Wakati ndio sasa kuweka hiyo mikakati na kuwa na malengo. Langu lilikuwa tu ni kuwakumbusha, unajua. Ehe. Na pia mimi hapa nakwambia ushauri naotoa ni wa bure. Unaniuliza swali lolote alafu nitakujibu. Kama ni swali ambalo linahitaji video, nita rekodi video alafu nitapakia hapa. Natumai umeelimika. Natumai kuna kitu ambacho umekipata ambacho kitakusaidia wewe kukuza nywele zako. Asante sana kwa kutazama video yangu hadi mwisho. Hadi wakati mwingine. Kwa heri.